Karibu mpenzi msikilizaji, na hii leo tumekuandalia makala maalum ambapo tunachambua kwa undani mchakato mzima wa BBI na ripoti iliyotolewa kwa Wakenya. Niite Jacob Macheso. Kufuatia mkono wa heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Bwana Raila Odinga, ikiwa ni Machi tarehe 9 mwaka wa 2018 pale Harambee House, kikosi kazi cha watu 14 kiliundwa kikiongozwa na Bwana Yusuf Haji ambaye ni seneta wa Garissa ili kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu masuala mbalimbali ya kurekebisha katiba. Mnamo tarehe 28 Novemba mwaka huu, makala yenye kurasa 157 yalipokezwa kwa wenye nchi ili kuchunguzwa na kutoa mapendekezo zaidi kufuatia makala hayo yatakayoelekea kubadilishwa kwa katiba. Kinyume na minong'ono ya awali, masuala yamewekwa wazi na haya ndiyo yaliyomo katika ripoti ya BBI. Nafasi ya rais itasalia ilivyo, ambapo atachaguliwa na wapiga kura debeni. Rais atabakia kuwa kiongozi wa taifa, serikali na amiri mkuu wa jeshi. Atafanya kazi sako kwa bako na naibuye ambaye hatakuwa na uwezo wa kumtimua kazini. Rais huyo atamteua waziri mkuu kutoka kwa huyo upinzani, atateua baraza lake tofauti la mawaziri kutoka bungeni na kwenye taaluma ambao watairekebisha serikali katika uongozi wake. Kiongozi wa upinzani aidha katika shughuli za bunge atasalia kuhusika katika uendeshaji. Ripoti hii ya mchakato ya maridhiano BBI yapendekeza ubadilishaji wa Nairobi kutoka hadhi ya jimbo ambapo litafutiliwa mbali kuwa jimbo na uongozi wake kurejeshwa kwa serikali kuu. Kufikia sasa jimbo la Nairobi limekuwa na magavana wawili, Mike Sonko na Bwana Evans Kidero. Kuhusu ugatuzi, ripoti yapendekeza kugeuzwa kwa mgao wa fedha kutoka serikali kuu hadi majimbo. Inapendekezwa mgao wa fedha kuwe kati ya asilimia 35 na 50, kinyume na asilimia 15 ilivyo kwa sasa. Hoja hii inaonekana kuoana na ile ya magavana ya kutaka asilimia isiyopungua 45 ya fedha kugatuliwa. Ili kupigia debe sheria ya thuluthi 2 kwa 3 ya jinsia, inapendekezwa kuwa gavana na naibu wake wawe wa jinsia mbili tofauti. Kati ya magavana 47 ilivyo kwa sasa, 40 kati yao ni wa jinsia ya kiume, wengi wa manaibu wao wakiwa ni wa kiume pia. Kwa masuala ya afya ambayo ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, ripoti ya mchakato wa maridhiano inapendekeza kubuniwa kwa tume ya afya itakayotua uendeshaji wa huduma za afya kutoka kwa uongozi wa majimbo. Swala hili limeshapigwa jeki na muungano wa wahudumu wa afya wa madaktari KMPDU na muungano wa manesi wa Kenya KNUN. Ripoti hii pia yapendekeza kuwa maafisa wote wa serikali wawe wakipata huduma zao za kiafya kutoka katika hospitali za umma, wakiwemo wawakilishi wadi, wabunge hadi upeo wa uongozi. Katika vita dhidi ya ufisadi, mchakato huu wapendekeza kupiga marufuku biashara kati ya wafanyikazi wa umma na serikali. Gavana wa pili wa Kiambu Ferdinand Waititu ni wa hivi karibuni kuhusishwa na mashtaka ya ufisadi yaliyohusisha biashara kati ya familia yake na serikali ya kaunti ya Kiambu. Kwa yeyote atakayeweka peupe kisa cha ufisadi na kuelekea kurejeshwa kwa fedha zilizoporwa na wafisadi, asilimia 5 ya fedha hizo zitapewa mtu yule kama zawadi. Ripoti hii pia yapendekeza kuwekwa wazi kwa stakabadhi za mtindo wa maisha wa viongozi ili kurahisisha uchunguzi wa umma. Makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC huenda wakatemwa nje iwapo pendekezo la kuwatimua kazini litatimizika. Mchakato huo wanuia kuwepo kwa viongozi wapya IEBC, ambapo mwenyekiti wao ataongezwa mamlaka zaidi. Pendekezo hili aidha limekashifiwa vikali na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwa msimamo kuwa makubaliano kati yake ilivyo kikatiba na kamisheni ya IEBC yanafika tamati mwaka wa 2023. Wafula Chebukati alijaza pengo lililoachwa wazi na Isaac Hassan kutokana na maandamano yaliyopelekea kubanduliwa kwake kabla ya uchaguzi wa 2017. Ili kupunguzia mzigo Mkenya jinsi ilivyotakiwa na wengi, mchakato huo wapendekeza kutupilia mbali ulipaji wa marupurupu ya vikao kwa maafisa wa serikali. Swala hili likitimizwa, maafisa watalipwa tu mishahara. Hili laonekana kuwa pigo kwa wabunge na wawakilishi wadi wanaojizolea mamilioni kwa muda mfupi wapatapo mamlaka. Kwa ajili ya vijana, mchakato wa BBI wapendekeza kuwa kijana anzapo biashara aifanye kwa miaka 7 bila ya kulipa ushuru kwa serikali. Hili lanuia kuwachochea vijana kujitegemea na kukuza uchumi wa taifa. Asilimia kubwa ya Wakenya ilivyo kwa sasa ni ya umri kati ya 18 na 35. Bado haijathibitishwa iwapo marekebisho haya ya katiba yatatimizwa kupitia katika kura ya maamuzi au katika bunge la kitaifa. Je, Wakenya watastahimili uzito wa mzigo wa kifedha kwa kura ya maamuzi? Na kuna imani kwa bunge kuweza kupitisha BBI bila kuikarabati kwa malengo ya kujibinafsisha? Shukran kwa usikilizaji wako. Niite Jacob Macheso.